Zangu, jumuiya ya wazazi iliundwa kwa lengo la kuwa walezi wa jamii yetu, wasimamizi wa nidhamu, maadili na kikubwa elimu kwa watoto wetu. Ndio maana baada ya kuundwa kwa jumuiya ya wazazi, moja ya jambo kubwa lililofanyika lilikuwa ni kupewa shule za kuziratibu, kuzisimamia na kuziendesha, kwa sababu lengo lilikuwa ni kwamba mzazi ndio mwenye watoto. Tukiwa na shule, maana yake tutaratibu vema mchakato wa kuwawezesha kupata elimu bila changamoto. Elimu imegawanyika kwa namna tatu, wengi wanasema mbili, elimu dunia na elimu akhera. Lakini kuna elimu dunia ya aina mbili, ya nyumbani unayokutana nayo kwenye makuzi yako ya mtaani na ya darasani. Hizi mbili kila moja ina umuhimu wake. Unaweza usimwandae mtoto kwenye hii ya darasani, lakini ukimkuza kwenye maadili na misingi ya tamaduni zetu, mtoto anaweza akawa bora kuliko yule tunayemkuza na utamaduni mmoja wa darasa kuliko huu wa nyumbani. Ni lazima tuendeleze msingi wa jumuiya yetu kuhakikisha hili la makuzi ya watoto wetu linaendelea kuwa ni wajibu wa wazazi wote, na mtoto aendelee kuwa mtoto wa wote na sio wa mtu mmoja. Mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana, ndugu zangu. Vitendo vya hovyo vya udhalilishaji, ukatili wa kupindukia vinafanyika kwenye jamii ambazo tumepewa dhamana. Hakuna busara ya kuwa na mtu mwenye jina kubwa anaitwa katibu wa malezi na nini na nini kwenye eneo letu, alafu malezi yenyewe yakamomonyoka mbele ya macho yake. Ni afadhali tuue majina hayo mazuri mazuri ambayo hayaakisi uhalisia wa kile tunachowafanyia au kuifanyia jamii. Ni lazima tubebe hilo jukumu. Ni jukumu letu la dhati kuhakikisha sisi tunakuwa daraja la kusimamia na kutekeleza hili kwa vitendo. Ubakaji umekuwa sasa ni kama jambo la kawaida, na mambo mengine mengi ya udhalilishaji wa kijinsia na mambo mengine yanayofanana na hayo yamekuwa na yanaanza kuzoeleka kama jambo la kawaida. Ni lazima tusimame kama jumuiya ya wazazi kukemea muda wote, na tukisema mtu akituona aone sura yetu inafanana na tunachokikemea. Sio unakemea alafu kesho unaonekana umekaa na bodaboda unasubiria mwanafunzi wa shule kwenye uchochoro, unasubiria mwanafunzi wa chuo kwenye uchochoro, au unatembea umeshika mkono wa binti anayefanana na mwanao uliyemwacha nyumbani. Sisi ni lazima tuwe daraja ya kuwa kioo cha hilo. CCM oye! CCM oye!